Bajeti ya mwaka wa fedha 23/24, nikianzia na kuangalia vipaumbele vya halmashauri ya mji wa Tarime ambavyo vimeweza kusababisha tukatayarisha hii bajeti. Kuna vipaumbele 9 ambavyo vyote vinajikita zaidi kutokana na kuimarisha na kuendeleza utekelezaji wa shughuli mbalimbali za halmashauri, ikiwemo kuendelea kuchangia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa asilimia 20%. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu tunaoendelea nao tulikuwa tunachangia asilimia 40, lakini sasa hivi kutokana na mwongozo wa maelekezo tuliyopewa tutakuwa tunachangia asilimia 20 katika miradi ya maendeleo kutoka katika vyanzo vyetu vya mapato ya ndani. Vile vile bajeti yetu tunayotaka kuendeleza ya mwaka 23/24 tutaangalia vile vile kukamilisha viporo vya miradi ambavyo bado havijakamilika, na vile vile mambo ya kununua vifaa mbalimbali kama vya TEHAMA kama vile posi kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niingie kwenye makadirio na makusanyo ya mapato na matumizi ya halmashauri ya mji kwa mwaka wa fedha 23/24. Kwa bajeti ya mwaka 23/24, halmashauri ya mji wa Tarime inaomba kuidhinishiwa na kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 26 711 666 na 622 na senti 85. Kati ya fedha hizi kiasi cha shilingi bilioni 3 346 na 560 sawa na asilimia 12 ya bajeti ni kutoka katika vyanzo vya ndani. Shilingi milioni 633 169 sawa na asilimia 2 ya bajeti ni kwa ajili ya ruzuku ya uendeshaji yani OC, na shilingi bilioni 15 187 na 948 622 na senti 83 sawa na asilimia 56 ni kwa ajili ya kulipa mishahara, na shilingi bilioni 7 543 989 sawa na asilimia 28 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo toka serikali kuu pamoja na wahisani. Naomba kuwasilisha.